Kona ya wanamawasiliano. Tumerudi tena, tunaendelea na mfululizo wetu wa semina. Hii ni kona ya mawasiliano kama ambavyo umekwisha kuifahamu, na kama ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa, basi unaweza ukarejea katika semina ya kwanza ambayo ilianza kuzungumza habari ya falsafa ya idara ya mawasiliano katika kanisa mahalia. Leo tutaongelea habari ya sifa za kiongozi wa idara ya mawasiliano katika kanisa mahalia, na nina imani kwamba tutabarikiwa. Lakini kabla ya hapo tutakuwa na nukuu chache ambazo tutazisoma zitakazokutia moyo na shime ya kuweza kuifanya kazi yako kwa uzuri. Hebu tuombe ili tuweze kuendelea na semina yetu ya siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunaendelea kukushukuru na kulitukuza jina lako kwa wema wako na baraka zako. Asante kwa kutuita kila mmoja wetu kutumika mahali pake. Asante pia kutuita kutumika katika idara ya mawasiliano katika wakati huu, na tunaomba sasa uendelee kuwa pamoja nasi katika semina hizi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nina nukuu chache hapa ambazo ninatamani nishiriki pamoja nawe. Nukuu ya kwanza inatoka kwa Ellen G. White. Inatoka kwa Ellen G. White na inasema kiwango cha manufaa cha Mkristo kinapimwa kwa uwezo wake wa kuwasiliana juu ya kile ambacho amepokea na ambacho kimekuwa uzoefu wake. Kwa maneno mengine hapa, Ukristo wetu haupaswi kufichwa. Ukristo wetu unapaswa ujulikane kwa watu ambao wanatuzunguka. Na hivyo kuwa mwanamawasiliano ni jambo la muhimu kwa sababu ni jambo ambalo linahitajika kuwafikia watu wengine. Vile nilivyoguswa ni ushuhuda ambao unatakiwa kuwafikia watu wengine, na ushuhuda nilionao ili uweze kuwafikia watu wengine, tunahitaji ujuzi wa kuwasiliana ulio bora kabisa. Hiyo ikutie moyo na uelewe kwamba bila mawasiliano hakuna uinjilisti, bila mawasiliano utume unakwama. Ellen G. White Evangelism ukurasa wa 105 ni nukuu nyingine inayokuja kwako. Na pale nabii anasema njia zitabuniwa za kuifikia mioyo. Baadhi ya njia zitakazotumika katika kazi hii zitakuwa tofauti na njia zilizokuwa zikitumika zamani. Wakati mwingine kuna rafiki zetu ambao huwa hawapendi mabadiliko na ambao wanaona kama mbinu za kimawasiliano ndani ya kanisa, hasa zile zinazotumia teknolojia, kama vile sio za muhimu sana, lakini ukweli ni kwamba mbinu zote ambazo ni za kimawasiliano, za kiteknolojia, hasa zile za kisasa, zinahitajika kutumika katika kazi na tusiogope kuzitumia kwa sababu ni mbinu ambazo Mungu anatubariki kuwa nazo. Maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo maarifa yote ambayo yako duniani yapo duniani kwa sababu ulimwenguni kuna wacha Mungu. Na unapoona mavumbuzi mapya yakija, usiogope kuyatumia, usiyakatae, usipingane nayo, endana nayo na yatumie kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa sababu yametoka kwa Mungu. Na hapa nabii alikwisha kusema mapema kabisa kwamba kuna baadhi ya njia ambazo zitatumika katika wakati huu wa siku za mwisho hizi ambazo zitakuwa tofauti na zile za zamani. Zamani hawakuwa na mitandao ya kijamii, zamani hawakuwa na vitu kama Twitter, kama Facebook, kama Instagram ambavyo vingeweza kutumika kwa ajili ya uinjilisti, lakini leo tunavyo na vinatumika. Na endelea kutumia njia mpya kwa kadri ambavyo Bwana anaifungua akili yako kufanya ubunifu kwa ajili ya kazi yake. Nukuu nyingine ambayo ikutie moyo kama mwanamawasiliano kuwa mbunifu kwa ajili ya kazi ya Mungu na sio ubunifu katika kutenda mambo maovu ni ile inayotoka katika kitabu hicho hicho cha Evangelism ukurasa huo huo wa 105, na pale nabii anasema wanahitajika watu watakaomuomba Mungu hekima na ambao chini ya uongozi wa Mungu wanaweza kuvumbua mipango mipya na mbinu mpya za kuamsha shauku ya washiriki wa kanisa na kufikia wanaume na wanawake.
Kwa hiyo tunahitaji ubunifu ili kuweza kuwafikia wanaume na wanawake, kwa maana ya wakazi wa ulimwengu huu ambao wanahitaji kuisikia Injili. Tunahitaji ubunifu. Ubunifu unahitajika na Mungu anategemea tutumie akili zetu kama wana mawasiliano. Mungu anategemea tutumie fikra zetu, tuwaze, tuvumbue mbinu mpya za kupeleka ujumbe ule ule wa Injili ya milele, lakini kwa njia mpya sasa, ili tuweze kuwafikia watu. Kuna watu ambao kama hatutavumbua mbinu za teknolojia na za kimawasiliano, tunaweza tusiwafikie kwa njia zile zile za zamani. Kwa hiyo kile ambacho watu wanatumia sana katika mawasiliano, nasi pia tunaweza tukafikiria sana ili tuone namna ya kukitumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kusonga mbele. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa ule wa 36. Anasema inatupasa kutumia kila njia iliyo halali kuleta nuru kwa watu. Kila njia iliyo halali. Na anasema vyombo vya habari vitumike. Na hapa tutajifunza baadaye katika episodes zinazokuja kwamba katika masomo yanayokuja kwamba vyombo vya habari ni nini na ni vipi hasa. Na anasema hapa vyombo vya habari vitumike na kila shirika la matangazo, kila nyenzo ya matangazo itumike. Anasema kila shirika la matangazo litakalovuta usikivu juu ya kazi ya Mungu. Hukuwa kiongozi wa idara ya mawasiliano bure. Mungu amekuita na ametupatia njia za kimawasiliano ili tuzitumie kwa uhalali katika kuifanya kazi ya Mungu. Njia za kimawasiliano hazitakiwi kutumika kuchafua viongozi, hazitakiwi kutumika kuwaponda watu, hazitakiwi kutumika kuchafuana na kusemana vibaya. Zinatakiwa zitumike kwa ajili ya uinjilisti. Ndio kusudi ambalo Mungu ametupatia katika kutupatia vyombo vya habari na nyenzo mbalimbali za kimawasiliano. Sifa za kiongozi wa idara ya mawasiliano katika kanisa mahalia. Mtu mmoja anaitwa Tama aliandika, anasema hakuna sifa ya juu zaidi kuliko msukumo wa kweli na wa dhati wa ndani. Hiyo ndiyo sifa kubwa, msukumo wa ndani, kujisikia kwamba unahitaji kutumika kama mwanamawasiliano katika kazi ya Mungu. Ule wito wa ndani ndiyo jambo kubwa ambalo linahitajika, na huo msukumo bila shaka hautoki mahali kwingine, ni lazima unatoka tu kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi ukawa huna Roho Mtakatifu na ukasukumwa kwenda kuifanya kazi ya Mungu hivi hivi. Na ni lazima Mungu awe ameweka msukumo ndani yako wa kuifanya kazi yake. Lakini pia Ellen G. White anasema katika ukurasa wa 29 wa kitabu kinaitwa The Spirit of Sacrifice, anasema watu wenye akili, wenye kujikana nafsi na wenye kujitoa kikamilifu wanahitajika sasa. Wanaume watakaotambua uzito na umuhimu wa kazi ya Mungu na Wakristo ambao watatimiza utume wa Kristo. Kwa hiyo tunahitajika kuwa na watu wenye akili na Mungu ametupatia akili. Nafikiri kinachozungumzwa zaidi hapa ni kutumia sasa uwezo wa kiakili ambao kila mmoja wetu amepewa na Mungu katika kuifanya kazi ya Mungu. Kazi hii ya idara ya mawasiliano inahitaji kujikana nafsi. Kazi hii inahitaji kujitoa kikamilifu. Wakati mwingine utahitaji kutumia muda mwingi zaidi, utahitaji kutumia wakati mwingine gharama, utahitaji kuwekeza vipawa vyako, na unaweza kukuta wakati mwingine hakuna malipo ya kibinadamu ambayo unayapata. Lakini basi kama mwana mawasiliano unaitwa kujikana nafsi, kujitoa kikamilifu ili kuona kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele na inakwenda. Baadhi ya sifa za kiongozi wa mawasiliano. Namba 1, kiongozi wa idara ya mawasiliano katika kanisa mahalia anapaswa awe mshiriki mwaminifu anayelipenda kanisa lake na aliyebatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Awe na uzalendo na kanisa lake. Hilo ndio jambo kubwa kabisa la kuchukua. Tuvipende vitu vyetu sisi wana mawasiliano, tulipende kanisa letu sisi wana mawasiliano. Na kuna nyakati ambapo kiongozi wa idara ya mawasiliano anawasilisha jumbe kwa niaba ya kanisa, jumbe muhimu kabisa. Na kama tuna dhamana kubwa ya kiasi hicho, Lazima tupate watu ambao ni wazalendo, ambao wanalipenda kanisa na ambao wako tayari kulichora kanisa katika sura nzuri ya upendo wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani ya kanisa, kwa kadri ya jinsi ambavyo tutawavuta watu kumuona Yesu Kristo katika jumbe tunazoziwasilisha. Na kazi ya muhimu namna hii katika kanisa inafaa zaidi kama itafanywa na mtu ambaye katika nyakati ngumu anaweza kusimama kulitetea kanisa lake, anaweza akasimama kufafanua kwa uzuri namna ambavyo mambo yanakwenda ndani ya kanisa. Na tunahitaji watu walio na uzalendo, watu wanaompenda Mungu, washiriki waaminifu wanaompenda Mungu na kujua thamani ya kanisa kama Mungu alivyowaita katika kanisa lake. Lakini pia mwanamawasiliano anategemewa katika jambo hili awe mtu anayejenga daraja na sio mtu ambaye anabomoa daraja. Kazi ya kiongozi wa mawasiliano ni kujenga madaraja, na hapo mbeleni tutazungumza kidogo, lakini tuna kauli mbiu katika idara ya mawasiliano ambayo inasema tunajenga madaraja ya matumaini. Kwa hiyo kujenga madaraja ya matumaini ni kuwaonyesha watu ambao wako nje ya kwamba Mungu ana kanisa lake na ya kwamba kila mmoja anaalikwa katika kanisa lake, na kuwaita watu kujumuika pamoja na jamii ya wacha Mungu tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Mambo mengine yote ambayo yanakwenda kinyume na hilo yanaweza yakahesabiwa kama kubomoa daraja badala ya kujenga daraja. Kwa mfano, ninapogundua udhaifu wa mtu fulani na badala ya kumsaidia mtu huyo katika faraga na kwa upendo wa Kikristo nikachukua mambo yake na kuyaandika na kuyasambaza katika mitandao, hiyo haijengi daraja la kuwavuta watu kuja kwa Yesu. Inabomoa daraja, kwa sababu mtu ambaye yuko huko nje anaangalia anasema, hivi kumbe hawa jamaa ni wapagani, nilifikiri ni kanisa la Mungu, kumbe ni kanisa lililojaa maovu na uchafu na ambalo halisaidii kitu chochote isipokuwa wao wenyewe kwa wao kwanza wanapigana na kufarakana na kutukanana na kushambuliana. Kwa hiyo inabomoa daraja. Sisi hatujaitwa kwa kazi hiyo, tumeitwa kujenga daraja la matumaini. Zungumza maneno ya matumaini, beba jumbe za matumaini, zungumza maneno chanya, zungumza maneno mazuri, na kama kuna jambo la kurekebisha, tumia njia sahihi za kurekebisha mambo, na mambo mengine sasa muachie Mungu. Mungu mwenyewe atajua namna ya kufanya. Usiwe mbomoa daraja kwa kusambaza habari mbaya, kuwa mjenzi wa daraja kwa kujenga daraja la matumaini. Namba 2, kiongozi wa idara ya mawasiliano kanisani anapaswa ajue miiko na maadili ya kazi yake ya idara. Anapaswa ajue mipaka yake ya kazi, kwamba kipi anafanya, kipi hafanyi. Kiongozi wa idara ya mawasiliano katika jambo hili hapaswi kufanya maamuzi yeye mwenyewe na kuyatangaza bila makubaliano yoyote na uongozi, yaani wazee wa makanisa pamoja na mchungaji wake. Hauzungumzi mambo yako, unazungumza mambo ya kanisa, na kwa sababu kuna waangalizi wa kanisa, basi ni vizuri kuwasiliana nao, kufanya consultation ili muweze kupata makubaliano ya pamoja na kuona kile ambacho mnakipeleka katika jamii. Jambo jingine katika hili ni kutambua kwamba kila kiongozi wa idara katika kanisa anafanya kazi chini ya usimamizi wa mchungaji na wazee wa makanisa ambao hao ndio waangalizi wa kanisa. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba jambo ambalo unalifanya unalifanya chini ya usimamizi wao. Usiondoke na mambo yako mwenyewe bila makubaliano, bila mapatano. Palipo na umoja, palipo na mapatano na mazungumzo, kunakuwa na jambo zuri. Ni muhimu pia kupata baraka za baraza katika mambo yako ambayo unayafanya kabla ya kuamua kuyafanya na kuyaingiza katika utekelezaji. Nahimiza kwamba ufanye mambo yako mwenyewe, unafanya mambo ya kanisa, na kwa hiyo pata baraka za baraza la kanisa kabla hujaweka katika utekelezaji mipango fulani ambayo unafikiri inaweza ikalibariki kanisa. Namba 3, kiongozi wa idara ya mawasiliano kanisani anapaswa kuwa mtu mwenye roho ya ushirikiano. Kazi nyingi za mtu wa mawasiliano kanisani ni za kuwasaidia viongozi wengine wa maidara ndani ya kanisa kufanikiwa katika mipango yao, mikakati yao na shughuli mbalimbali ambazo wameitwa kuzifanya ndani ya kanisa. Na tutaliona hilo kwamba kiongozi wa idara ya mawasiliano kanisani anawezaje kuzisaidia idara zingine ndani ya kanisa kufanikiwa kufika katika malengo yake na makusudi yake. Lakini pia kila idara inahitaji huduma ya idara ya mawasiliano ili iweze kufanikiwa katika kuhamasisha, kuhimiza na kutangaza huduma mbalimbali zinazotolewa na idara husika. Kwa hiyo tunahitaji mtu mwenye ushirikiano, maana utahitaji kufanya kazi na viongozi wengine ndani ya kanisa. Sifa nyingine ya kiongozi wa idara ya mawasiliano ndani ya kanisa ni kuwa mjuzi au kuwa na uwezekano au nia ya kujifunza taaluma ya uandishi mzuri wa habari. Kiongozi wa mawasiliano anashughulika na habari, na kwa hiyo ni muhimu kujua angalau vile vitu basic, vile vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikakusaidia kutengeneza habari nzuri inayoeleweka, inayosomeka na inayoweza kuwatia watu moyo katika kuifanya kazi ya Mungu. Kiongozi wa idara ya mawasiliano pia anapaswa awe mtu anayeweza kuchangamana na kuhusiana vema na watu wa kila namna katika jamii ili aweze kupokea habari, lakini pia ili aweze kuwafikishia habari. Katika swala la habari, tunakusanya habari, tunapeleka habari. Kwa hiyo usipochangamana na watu huwezi jua wanalisemaje kanisa, na huwezi jua hitaji la jamii yako kwamba wanahitaji kujua nini kwa kanisa lako kama huchangamani nao na kujua mahitaji yao. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anachangamana na watu, Ajue mitazamo yao, ajue mwitikio wa washiriki kwa mambo ambayo yapo ndani ya kanisa na mipango ambayo iko ndani ya kanisa, na aweze kuweza kushauri uongozi nini cha kufanya katika kuleta umoja wa utimilifu wa shughuli za kiutume. Kiongozi wa mawasiliano pia anapaswa awe mtu anayeipenda teknolojia na awe mtu mwepesi kujifunza. Na mtu mmoja mahali fulani alisema kwamba kila ndani ya dakika 6 kuna teknolojia fulani mpya imevumbuliwa mahali fulani. Na utaona sasa mavumbuzi yalivyo na kasi kubwa katika tasnia ya teknolojia ya mawasiliano. Kwa hiyo utahitaji kujifunza sana, utahitaji kupanua mawazo sana, utahitaji kutokuchoka katika kujifunza, na utahitaji kupenda, uwe na hobi hiyo ya kujifunza vitu vya kimawasiliano ili usiweze kubaki nyuma sana. Na pia ni muhimu mwana mawasiliano au mhudhuriaji wa mikutano na semina katika jambo hili ili aweze kupata ujuzi mbalimbali ambao unakuwa ukitolewa wa kiidara katika semina zinazotolewa. Na tuna forum ambayo inaitwa Gain. Mikutano hii ya Gain huwa inatoa ujuzi mwingi sana wa kimawasiliano, labda tutaizungumzia hapo mbele umuhimu wake na namna ambavyo huwa ina faida sana katika tasnia ya idara ya mawasiliano na namna ambavyo inasaidia sana viongozi wa idara ya mawasiliano kufanya kazi. Mwisho, kiongozi wa idara ya mawasiliano anatakiwa awe mtu wa kudumisha mahusiano yake na Mungu. Na hili ndio jambo kubwa kuliko sifa zingine zote. Hii ni kazi takatifu kama zilivyo kazi nyingine, ni kazi muhimu kama zilivyo kazi nyingine muhimu za kiroho ndani ya kanisa. Inahitaji mahusiano na Mungu. Omba, soma neno la Mungu, kabidhi maisha yako kwa Roho Mtakatifu kila siku. Muombe Mungu akuongoze, akupe hekima. Kazi hii ni ya muhimu. Unahitaji kudumisha mahusiano yako wewe na Mungu. Kufikia hapo kwa siku ya leo tumefika mwisho. Tulianza kwa kuangalia tafakari za nukuu mbalimbali za kimawasiliano. Tumetaja sifa za kiongozi wa idara ya mawasiliano na maadili machache ambayo kiongozi wa mawasiliano anatakiwa kuwa nayo. Haya yakusaidie unapokuwa ukifanya kazi ya Mungu. Tuonane tena wakati mwingine. Mimi ni mchungaji Almodad Amos. Asante kwa kuifuatilia Kona ya Wanamawasiliano na Mungu akubariki sana.